Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya klabu ya Yanga na shirikisho la soka la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF, tunaweza kusema kwamba sasa hii inaweza kuwa ni vita kubwa. Tunaweza kusema kwamba sasa mambo yanaendelea kuwa magumu zaidi. Tunaweza kusema kwamba kwa sasa huenda ukatokea ugomvi mkubwa baina ya klabu ya Yanga pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Tunafahamu kwamba usajili wa dirisha kubwa ulikuwa unafungwa siku ya tarehe 31 Agosti mwaka huu 2022. Kila klabu ilibidi iwasilishe majina kabla ya saa 6 kamili, yani kuelekea tarehe 1. Sasa na kama ambavyo tunafahamu ndani ya Tanzania inaruhusiwa kila klabu angalau kuwa na wachezaji chini ya 12 wa kigeni, yani isiwe zaidi ya hapo. Lakini kwa mujibu wa TFF, kwa upande wa klabu ya Yanga kuna mchezaji ambaye walimchelewesha. Sasa kama ambavyo tunafahamu ilikuwa ni saa 5 dakika 59 siku ya tarehe 31 kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kumtambulisha winga kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyekuwa anaichezea klabu ya RS Berkane Tuisila Kisinda. Je, kunani taarifa kutokea huko TFF? Sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemuondoa winga wa klabu ya Yanga Tuisila Kisinda kwenye orodha ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa mujibu wa TFF, wamemuondoa Kisinda kutokana na klabu ya Yanga kuchelewesha usajili wake. Lakini japo kwa upande wa klabu ya Yanga wanasema kwamba wao walikamilisha usajili mapema, wanashangaa kwa nini upande wa shirikisho wamemuondoa Tuisila Kisinda, kwani wanaamini wao walimsajili mapema zaidi. Sasa kwa upande wa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, naye ameweza kuligusia tukio hilo la Tuisila Kisinda. Tunafahamu kwa upande wa Haji Manara amefungiwa, lakini licha ya kufungiwa lakini bado mambo ya soka kama kawaida mitandaoni amekuwa akiandika. Haji Manara kupitia kurasa zake za kijamii ameandika, kumzuia Tuisila Kisinda kucheza Yanga kwa sababu zisizokidhi vigezo na masharti ya kanuni ni mwendelezo wa uonevu dhidi yetu. Kosa lipo wapi wakati usajili wake umewahi kabla ya dirisha halijafungwa? Mwisho lini klabu kupangiwa muda wa kuwasilisha majina ya usajili, iwe kwa wachezaji loko au wa kigeni? Kamati inayohusika na hadhi ya wachezaji imekaa lini hadi katibu utoe hukumu? Tunafanya hivi vitu kumfurahisha nani? Kwa interest ya kina nani? Taarifa wananchi, TFF bila sababu zenye mashiko imezuia usajili wa winga wetu Tuisila Kisinda kusajiliwa Yanga, ili hali tumewahi deadline ya mwisho kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Klabu imewasilisha majina ya wachezaji 12 wa kigeni watakaocheza msimu ujao, jina la Tuisila likiwemo kabla ya dirisha halijafungwa. Why katibu ujipe jukumu la kamati ya hadhi ya wachezaji na kuandika barua ya maamuzi? Kwa nini usubiri maamuzi ya kamati? Uharaka wa nini? Hiki kiburi kimetokea wapi? Mnajisikiaje kila siku kuifanyia hivi Yanga? ITC anayo kawaida deadline, why mnatutendea hivi? Yanga imekuwa mnyonge wa nchi hii. No, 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 imezidi sasa. Kwa ilivyo ndiyo Tuisila hachezi hivyo na hatuna la kufanya, mamlaka ishaamua. Sasa hiyo ni taarifa ambayo pia Haji Manara ameweza kuithibitisha. Kwa upande wako, unadhani hili sakata litafika wapi baada ya upande wa TFF kutoa maamuzi kwamba Tuisila Kisinda hatocheza Yanga msimu huu ndani ya klabu hiyo? Toa maoni yako, unadhani ni kipi ambacho kitaendelea baada ya hili?
Jina langu naitwa Chicharito JR, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo.